Keti.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi.
Samahani. Mheshimiwa Keti, samahani. Mheshimiwa Rashid.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa mujibu wa kanuni ya 45A na B, yoyote ambaye anaingia katika maeneo ya bunge au ukumbi ni lazima akaguliwe. Kwa utaratibu huo huo, magari ya mawaziri, magari ya wabunge hukaguliwa wakati mwingine kwa kutumia mbwa. Kwa sisi Waislamu, unapotumia mbwa kukagua magari, wakati mwingine hudondosha mate, na yale mate ni najisi ambayo tunaita mughalladha, na najisi ile haiondoki mpaka uoshe mara 7, na mara moja uhakikishe unatia mchanga. Sasa swala langu, hakuna utaratibu nzuri mwingine wa kuweza kucheki magari haya hasa wale Waislamu? Swala la pili, katika bunge lililopita tulishuhudia mbunge mwenzetu akivamiwa na hatima yake kuharibiwa gari lake katika maeneo anayoishi. Je, bunge lina utaratibu gani kuhakikisha kwamba wabunge hao wanapata ulinzi au usalama wao wakiwa katika maeneo yao katika bunge hili?
Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ni mpongeze Mheshimiwa Abdalla kwa observation yake ya msingi kabisa kabisa ambayo ni ya kiimani, na niseme kwa kuwa amesema je, hakuna utaratibu mwingine, na sisi kama serikali pamoja na bunge tuseme tumepokea ushauri ili tulidigest jambo hilo, huku tukiangalia maslahi mapana. Imani inatuhusu na ulinzi unatuhusu, kwa hiyo ni jambo ambalo sote tutaliangalia tufikie mwafaka mzuri. Na kuhusu hili la pili, kuhusu mbunge kuvamiwa, taarifa zake tunazo, na tunachofanya ni kuimarisha ulinzi katika mazingira ya wabunge wetu ili kuweza kuhakikisha kwamba wako katika maeneo salama. Ndugu Mwenyekiti, niwahakikishie tu wabunge kwamba mko mikono salama, mko salama, na kwa kuwa mnafanya kazi nzuri na sisi tunahakikisha kwamba mnakuwa salama. Na ndugu mwenyekiti, niwatangazie tu Watanzania kwamba wabunge hawa wanachapa kazi na jana wamechapa kazi mpaka saa 6 usiku, kwa hiyo wameunganisha kikao hiki, na hata mnapokutana nao huko uraiani mtambue kwamba wabunge hawa ni wachapa kazi. Na hata vijana wangu mnakokuwa barabarani, ukiona wako spidi waambieni tu tunawahitaji, lakini mtambue ni uchapakazi wao, kwa hiyo wanawahi mikutano.
Asante Mheshimiwa Keti.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la niongeza. Kwa kuwa katika swala zima la ulinzi tunategemea sana askari wetu, lakini tumekuwa tukishuhudia askari wetu wakipoteza maisha wakiwa kazini, wakati mwingine kwa kupambana na majambazi au kwenye misafara mbalimbali wakipata ajali. Nilitaka kufahamu serikali ina utaratibu gani wa kuhudumia familia za askari hawa wanaopoteza maisha wakiwa kazini, kama kusomesha watoto na huduma nyingine muhimu.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Catherine kwa kulileta jambo hilo. Ni kweli kumekuwepo na matatizo hayo, na sisi kama wizara niliwaelekeza wataalamu wangu kuangalia maeneo ambayo ni yanahusu sheria na yale yanayohusu sehemu ya bima kwa ajili ya askari wetu, ili kuweza kukidhi kwanza maisha ya askari akiwa bado yuko hai, yuko kazini, pale anapopata ajali kazini kuweza kuhudumiwa katika maumivu anayoyapata, kwa sababu nilipata taarifa hata nilipozunguka kwamba kuna baadhi ya maeneo wanaumia kazini, wanaambiwa bima haingii kwenye baadhi ya vipimo ama katika baadhi ya dawa wanazotaka. Kwa hiyo kwenye hili la kuzihudumia familia wanapokuwa wamepata ajali, tunaliangalia kwa mapana kwa kisheria ili familia hizo zisiyumbe baada ya kuwa askari wetu amepata ajali.
Asante. Mheshimiwa Mwijage, jiandae Mheshimiwa Nkamia.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijauliza swali langu, naomba kuwashukuru wale wote ambao wanatoa misaada kwa wilaya yangu ya Bukoba mjini, na ninaomba Watanzania wote na wasio Watanzania waangalie kwa jicho la huruma Bukoba mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu naomba kumuuliza Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa wizara yako inalinda raia na mali zao, hivi sasa wilaya ya Bukoba mjini watu wote wanalala nje. Sasa hivi matatizo wanayowapata ni kuibiwa mali zao, na maaskari wanakwenda kule ni kukamata wale watu ambao wanawasaidia wale wahanga. Je, wizara yako imejipangaje kwenda kuwakabiliana na janga hili Bukoba mjini kuwalinda raia?
Waheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Nkamia ameshasema yeye basi. Sorry.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa jambo alilolileta ambalo liko na muda huu. Niseme tu tangia tukio limetokea, Wizara ya Mambo ya Ndani na kushirikiana na kamati za ulinzi na usalama mkoa na wilaya wameimarisha ulinzi katika maeneo husika, na kwa kuwa watu ni wengi, inatokea katika kutafuta namna ya kujiridhisha kujua yupi anayeenda kwa kutoa huduma na yupi anayeenda kwa ajili ya kukwapua ama kuchukua vile ambavyo vimezagazagaa. Kwa hiyo ndio maana utaona kuna mwingiliano wa aina hiyo, lakini nia ya wizara pamoja na kamati za ulinzi na usalama za wilaya ni kuhakikisha kwamba watu hao ambao wamepata matatizo wao pamoja na mali zao wanakuwa katika hali ya usalama.
Asante waheshimiwa, tunaendelea. Swali la Dr. Godwin Mollel.
Mafunzo na mazoezi ya kijeshi yanayofanywa na Chuo cha Polisi Moshi CCP katika eneo la kata ya Donyomorwa katika wilaya ya Siha yamesababisha maafa makubwa kwa wananchi. Je, serikali ina mpango gani wa kuhamisha mafunzo hayo kutoka kwenye maeneo ya makazi ili kuepusha maafa hayo?
Swali la Dr. Godwin Alois Mollel, mbunge wa Siha, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali haina mpango wa kuhamisha mafunzo ya kijeshi katika eneo la Ndonyororwa. Awali mafunzo hayo yalikuwa yakifanyika katika eneo la Kilelepori ambalo lilivamiwa na wananchi kwa kujenga nyumba na kufanya shughuli za kilimo, ambapo serikali iliamua kuhamisha mafunzo ya kijeshi katika eneo hili nililolitaja sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuepusha madhara yanayoweza kuwapata wananchi, serikali itaendelea kutoa elimu kwa jamii za Kimasai kuacha kuchunga mifugo katika eneo hilo, kukata kuni na kuokota kitu chochote wasichokijua katika eneo hilo. Aidha, kabla ya polisi kuanza mazoezi ya kijeshi kuchukua tahadhari kama kutoa taarifa kwa vijiji, wilaya na mkoa, ikiwa ni pamoja kuweka alama za tahadhari kuzunguka eneo lote kwa kuweka bendera nyekundu na kuwaweka askari katika vipenyo vya kuingia katika eneo hilo.
Asante Mheshimiwa Mollel.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ieleweke kwamba wananchi wa Siha sio kwamba wanachukia polisi kuwepo katika eneo hilo, lakini kilichoonekana ni kwamba watu wameongezeka sana katika eneo hili na ushahidi upo kwamba wameshakufa watoto wanne, na tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka huu 2016 kuna mtoto ambaye amepigwa na risasi imeenda ikamfuata nyumbani na mtoto mpaka sasa ana ulemavu. Sasa maswali yangu mawili ni kama ifuatavyo. Kwa nini serikali isione ni busara sasa na ni wakati mwafaka ikafuata ushauri wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Siha ya kwamba mazoezi ya polisi yahamishwe yapelekwe katika eneo la eka 500 ndani ya Narco, lakini hilo eneo likagawanywa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kutoa eneo ambalo litasaidia kupunguza ukata wa ardhi kwa wananchi wa Siha hasa walioko upande wa milimani.
Lakini sehemu ya pili ikagawa kwa ajili ya kufanya utalii wa kimila, kwa sababu kama mnavyokumbuka mwaka huu waziri wa utamaduni alikuja pale na alifanya tukio likubwa ambalo linafanyika East Africa yote kwa ajili ya utalii. Tukatengeneza chini ya Wizara ya Utamaduni na Mambo ya Kale, ikakabidhiwa chini ya halmashauri eneo lingine kwa ajili ya kufanya utalii wa kimila. Lakini eneo linalobaki tukajenga chuo kikuu cha polisi badala ya kufanyia mazoezi yanayoathiri wananchi. Swali la mwisho la pili ni kwamba huwa sichanganyikiwi mkiongea sana, lakini swali la pili ni je, wananchi walioumia na huyu aliyepata ulemavu, je, serikali iko tayari kutoa fidia? Lakini vile vile waziri kutembelea kuwaona waathirika?
Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mollel kama ifuatavyo. Eneo alilopendekeza ametaja kwamba ni eneo la NARCO, na NARCO iko chini ya wizara nyingine na wana mpango wa matumizi wa wizara husika. Lakini ninachotambua ni kwamba ni kweli wilaya ya Siha pamoja na mkoa mzima wa Kilimanjaro una matatizo makubwa ya ardhi, na mkoa pamoja na wilaya kushirikisha wizara ya ardhi wamekuwa mara kwa mara wakiangalia mpango ubora wa matumizi ya ardhi, na sisi kama wizara ya mambo ya ndani ni sehemu ya serikali katika kuhakikisha wananchi wanapata eneo. Lakini kwa sasa yale niliyoyasema kwenye jibu la msingi yanasimama kwa maana ya tunatarajia kupima eneo lile ambalo linatumika kwa ajili ya mafunzo, kuweka alama na wananchi hawa waweze kutafutiwa maeneo mbadala ambayo yamekuwa mazungumzo ambayo yameendelea katika maeneo tofauti tofauti, na waziri wa ardhi alishafika kule kuweza kuangalia njia bora ya kuwapatia vijana maeneo ya ardhi kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Lakini kuhusu ile ambalo amelisemea la kijana aliyeumia, kwa niaba ya wizara nitoe pole, kwa niaba ya serikali nitoe pole, na tumepokea hayo ambayo ameyasema kama mapendekezo. Tutaongea na wataalamu tuone ni kitu gani wamekuwa wakifanya punde yanapotokea mambo ya aina hii.